Nina jambo moja tu, Mheshimiwa Waziri. Kazi ambayo Daktari Samia alinikabidhi kwenye mkoa huu wa Arusha, kazi ambayo ulikabidhiwa wewe kunisimamia mimi mkuu wa mkoa katika mkoa huu wa Arusha, kwa kiapo nilichoapa pale Dar es Salaam Ikulu, hakika Mheshimiwa Waziri, naomba nikuthibitishie tena, hakuna kitu kitakachosimama mbele yangu kuzuia kazi ambayo wewe umetumwa kunisimamia na Daktari Samia ametumwa kusimamia. Jengo hili ni moja ya jengo ambalo wako watu tu wamejaliwa na wameumbwa kwa ajili ya kuharibu mambo tu. Yaani mtu anambaye hata akija kwenye harusi yako chakula kitapungua tu. Yaani hata ukisahau kitu sebuleni kitapotea tu. Yaani wako watu ambao wapo tu kwa ajili ya uharibifu tu, ambao hawakutaka kuona historia hii inaandikwa ya jengo la utawala wa jiji la Arusha. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri, mimi nimetoka kwetu Usukumani, nimeaga, nimeombewa kwa dua zote, na nilipokuwa mwenezi nilipita kwenye mikoa 23, nimepewa kila aina ya baraka kwa makabila yote. Arusha haiwezi kunishinda. Historia hii ambayo Mheshimiwa Waziri leo unakuja kushuhudia ni kazi njema iliyoanzwa tangu 2019. Lakini nami nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kila mradi mlioupanga niliokuta, yaani hata kama ni mtu anasema mradi ushakufa, mimi nakwambia kwa jina la Yesu mradi utafufuka. Tunataka mambo yaende, mambo yatokee, ili chama chetu kikiwa kina nadi 2025 kinaonyesha alama, na hili jiji ni moja ya alama kubwa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Arusha hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa huu wa Arusha, leo nimekuja kumaliza jambo hili. Leo nimekuja kumaliza jambo hili. Watumishi wa jiji letu hili la Arusha wamesota kwa muda mrefu, wamehangaika kwa muda mrefu, wananchi wamehangaika kwa muda mrefu. Leo nimekuja kumaliza swala hili. Uwekaji wa jiwe la msingi maana yake tunahitimisha minong'ono na maneno ambayo yalikuwa yanatuvuruga na kutuchanganya, na mengi yalichangiwa na migogoro ya kisiasa iliyokuwepo toka mwaka 2019. Ndugu mwenyekiti, migogoro hii ninayo maelekezo yake mahususi na nitaomba niyaseme hapa hapa. Maelekezo haya kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, chama mkoa mna wajibu wa kuhakikisha kwamba migogoro iliyopo isiwe ni chanzo cha kushusha hadhi ya serikali na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkoa, kwa maelekezo ya Katibu Mkuu, mna wajibu wa kuhakikisha kwamba mnakaa na wale wote ambao wamekuwa ni chanzo cha migogoro, na wakati huu si wakati wa kutengeneza migogoro, wakati huu ni wakati wa kujenga. Kwa hiyo maelekezo haya ninakukabidhi mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Arusha, ikiwa ni maelekezo ya katibu mkuu wa chama chetu. Maana yake mna wajibu wa kuhakikisha mnadhibiti vitendo ambavyo vinaweza kuleta sintofahamu, hasa vitendo hivyo vikichangiwa na matendo yetu, kwa tamaa zetu, ubinafsi wetu baina yetu sisi wenyewe. Nadhani hiyo umenisikia vizuri mwenyekiti. Kwa hiyo nikuombe nikukabidhi maelekezo haya ya katibu mkuu wa chama chetu, nikiwa naamini kwamba utakwenda kuyafanyia kazi wewe pamoja na timu nzima ya chama chetu cha Mapinduzi mkoa huu wa Arusha. Lakini pili ni hili tuliokuja kulifanya hapa siku ya leo. Wataalamu wametuambia huu sasa Ni mwaka wangapi toka 2019? Karibu mwaka wa 5. Tunakwenda mwaka wa 6. Kumekuwepo na sintofahamu iliyochangiwa na migogoro ya wanasiasa ambao imepelekea jengo hili kuchelewa kukamilika. Sasa mimi nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda na kupongeza sana. Mkuu wa mkoa wa sasa ni mkuu wa mkoa wa 4 tangu jengo hili lianze kujengwa, ni mkuu wa mkoa wa 4. Ina maana kila mmoja alikuwa anajaribu akitaka kukwamua migogoro ya kisiasa inaanza, na walikuwa wanatengeneza migogoro walikuwa wananufaika nayo, huku wananchi wanahangaika, huku watumishi wanasota. Sasa hili nakupongeza kwa sababu umeamua kukwamua changamoto iliyodumu kwa zaidi ya miaka 5, miaka 6. Nakupongeza sana. Umeyafanya haya kwa maslahi ya wananchi, umeyafanya haya kwa maslahi ya watumishi wa jiji letu la Arusha. Hongera sana, tumpigie makofi mengi. Ninawaelekeza, hakikisheni jengo hili limekamilika mara moja bila kusita, mara moja, na msiruhusu mtu yeyote kuingia kati kutaka kukwamisha ujenzi huu. Maana yake leo nimehitimisha migogoro iliyokuwepo, tumehitimisha leo, na sitegemei kuibuka kwa mtu mwingine kuwakwamisha kwa kuwavuta shati kwa maslahi yake mwenyewe, sitegemei. Na akitokea mtu yeyote, chukueni hatua bila kujali ni nani. Nadhani nimeeleweka vizuri. Watumishi wamechoka kuhangaika, wananchi hali kadhalika wamechoka kuhangaika. Jengo nimelikagua na nimeridhika kwamba jengo hili lina viwango vya serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo mna wajibu wa kulisimamia, na niko tayari kutoa pongezi kwa wale wote walioanza mchakato wa ujenzi wa jengo hili, waliotoa ardhi bure, kwa sababu nimeambiwa ardhi hii ekari 30
Ni kule kwenye uwanja wa mpira.
ni kule, lakini mtatoa pongezi kwa wale wote waliochangia kuhakikisha kwamba jengo hili limefika hapa lilipofika. Aliyekuwa mkurugenzi wa jiji na timu nzima, wale walioshiriki kuhakikisha kwamba jengo hili limefika kwenye hatua hii. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Ni matarajio yangu ifikapo mwezi wa 7 tutakuwa tumepiga hatua sana, na pengine madiwani watakaokwenda kuanza baada ya uchaguzi watalitumia jengo hili likiwa limekamilika, jengo zuri, na wananchi wataendelea kulitumia jengo hili likiwa katika hali nzuri. Mengine tutazungumza kule uwanjani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.